Karibu tuingie viwanjani. Mchezaji wa Gitothua Starlets Kitawa Kadoka anaazimia maisha mema licha ya changamoto alizokumbana nazo hapo awali. Na kama anavyoarifu Jeff Mogire, nyota ya Kadoka imewasha mwanga wa tumaini mjini Ruiru.
Maishani mwake Kitawa Kadoka haikumjia akilini kwamba leo angekuwa mchezaji wa kutegemewa sana kwenye timu hii ya Gitothua Starlets. Alipofuzu shule ya upili ya wasichana ya Ruiru mwaka 2015, alitemwa nyumbani kwa kuwa mraibu wa pombe. Ananieleza kwa majonzi jinsi kifo cha rafikiye kilibadilisha maisha yake kabisa.
Joy was there. Yani niliona beshte yangu akikufa. Na mi wish like afadhali team ingeanza before, unaona hatungekuwa hapo. So even though ilianza late, mi nimesaidika. Mi naweza ambia watu wengine hakuna haja wa experience ke mi nili experience.
Kijijini Gitothua, kaunti ya Kiambu, watoto wengi ni wa mzazi mmoja. Kukosa mwelekeo wa baba kulichangia pakubwa kwenye mkengeuko wa maadili wa Kadoka.
Maybe singejiingiza kwa hii story ya pombe. Nilikuwa naenda huko kwa nini nitafute pesa, niletee mam, nimepata 50, situkule. So challenges ni mob za kulelewa na mzazi mmoja. Unataka kuwa kama ile familia, unaonanga ile familia wakienda pamoja, lakini we madhako ni hustler. Kuna vitu huwezi afford, inabidi tu ndo unajikaza, yani inakuwa ni kaa wewe ndo tena mwanaume wa nyumba.
Timu hii ya Gitothua ilianzishwa mwaka 2018 chini ya mradi maarufu Fagia Pombe Kiambu, ukawa ndio mwanzo mpya kwa Kadoka na wenzake.
Then Gitothua Starlets imekuwa ka rehab yangu juu time yenye nilikuwa naenda kulewa ndo time si ukam grao. Aside from football, mi ni plumber.
Kilichoanza kama mradi sasa kinaonekana kuwa kimbilio kwa zaidi ya wasichana 30 kutoka kitongojini Gitothua.
Kupitia mpira akaja akarekebika akawacha. Amekuwa msichana wa bidii sana na amekuwa kama kielelezo kwa wengine.
Kilomita 1 kutoka hapa uwanjani Kivumbi ni mahala pake pa kazi Kadoka. Yeye ni fundi bomba.
Hii kazi yangu imenisaidia at least sahi si engage na marafiki ka kitambo na hizo stories za uko nje mtaani. Nikiwa hapa job, mimi hushinda na boss wangu ni mtu experienced.
Kadoka anayetiwa motisha na uchezaji wa nyota wa Kenya Mwanahalima Adams anatamani sana kuichezea Harambee Starlets.
So ningependa sika Gitothua Starlets at least hata tufike siku moja Kenya Women Premier League. Nikiwa tu nayo juu tumetoka mbali nayo, siwezi taka kuiachilia.
Akiwa na umri wa miaka 22, Kadoka na warai walio na changamoto maishani kujipa moyo.
Mtu hakuna haja ugive up, wewe jikaze. Unataka kukua kama mamako, unataka kuishi venye madhako anaishi? Hapana, wewe ndio utamtoa penye yako, wewe ndio utamuinua, wewe ndio utampeleka place kubwa. So jikaze, jipe moyo na kila hatua ni dua, lazima mtu aombe.
Upeo wa safari ya maisha ni mafanikio. Anapocheza kandanda anaazimia mustakabali ulio mwema. Jeff Mogire, KTN News.